Huko nchini Saudi Arabia, mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Khalid bin Muhsen Shari mwenye umri wa miaka 33 ameweza kupunguza uzito kutoka kilo 610 mpaka kilo 542 ndani ya miaka 4. Sasa taarifa zinasema Khalid bin Hussein Shari mwenye umri wa miaka 33 kutoka Jazan, Saudi Arabia alikuwa mtu mzito zaidi duniani akiwa na kilo 610 iliyorekodiwa. Shari aliyekuwa amelazwa katika kituo cha King Fahad Medical Center alikaribia kufa kwa sababu ya unene uliokithiri kulingana na wataalamu wa afya. Alifanyiwa mabadiliko na kupatiwa matibabu yaliyobadili maisha na sasa ana uzito wa kilo 68. Kumradhi, pale mwanzoni nilisema 500 na kitu. Amebaki na uzito wa kilo 68 na kupoteza kilo 542. Kwa hiyo kilo 542 ndo aliweza kupunguza karibu asilimia 89 ya uzito wa mwili wake ndani ya miaka 4 tu. Sasa mfalme wa Saudi Arabia Abdullah alisikia taarifa zake kuhusu kijana huyo kuwa na uzito mkubwa kupindukia, tuseme kupindukia, ndipo alipopanga Shari asafirishwe kwa ndege kutoka mji aliozaliwa na wa Jazan hadi King Fahad Medical City huko Riyadh, na akapanga apokee huduma ya matibabu ya kiwango cha juu bila malipo ambayo ilijumuisha upasuaji wa njia ya utumbo. Timu ya wataalamu wa matibabu 30 ilikusanywa ili kuendeleza matibabu na mabadiliko ya mtindo wake wa maisha ikiwa ni pamoja na physiotherapy, mazoezi ya kawaida na mabadiliko ya chakula pia. Shari anaendelea kuwa na matumaini katika safari yake yote ya kupunguza uzito na sasa ana uzito wa kilo 68 kutoka kilo 610. Amepunguza kilo 542 ndani ya miaka 4. Mabadiliko yake yanatambuliwa kama mtu aliyepunguza uzito mkubwa kwa muda mfupi zaidi kuwahi kurekodiwa. Sasa utajiuliza, unakula chipsi unashiba vizuri, mafuta mafuta yanaingia huko, uzito wako unajikuta una kilo 70 na ukiamua kupunguza unaupunguza ndani ya miezi tu, ila Shari amepunguza ndani ya miaka 4 kutoka 610 hadi 68 kilogram, kwa maana 542 zimekata, futa wese imeisha kabisa. Sawa, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Mshana. TikTok pale unaweza kunifollow tu kwa jina moja ambalo ni Mshana OG. Bye bye.